Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni changamoto kwenye mabeki, walishindwa kulinda goli lao, nikawaelekeza, ila kwenye moja na mbili kama mnavyojua mpira akatubadilisha na akatufunga goli.
Warudie hao Trasila aliyekuwa mfungaji bora, tafadhali Mheshimiwa diwani umemwakilisha. Liembe kutoka
Na pengine nyie kwa mara ya kwanza kufika katika hatua hii imewaathiri kivipi?
Na sasa Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ligi hii kuna mchezaji amefunga goli tatu, hat-trick.
Tulikuwa na timu nzuri, tumecheza, tumefunga timu zote ngumu.
Lakini wakati tunacheza hatukuwa na mpira wa kumpa, kama ilivyo ada kwamba mchezaji anapofunga goli tatu anapewa mpira.
Ukienda kuangalia timu tulizokutana nazo kwenye makundi tofauti na wapinzani wetu Nyabiyonza. Nyabiyonza kutana timu rahisi rahisi mpaka hatua ya mwisho, ila nahisi mwaka kesho tutajipanga vizuri na tutaweza kuwafunga
Kwa hiyo tunaomba tumkabidhi mpira wake hapa mbele yako. Mfungaji bora Stelatus kutoka Igulwa. Mheshimiwa diwani, naomba uje kuchukua zawadi yake.
timu itakutana yote tutaweza kuifunga, kwa sababu kwa leo tumefeli vitu vidogo, tumefungwa, ila tunajipanga kwa ajili ya msimu kesho.
Wakilishe.
Coach, mimi nikutakie pongezi sana.
Asante sana.
Naam, baada ya BASHUNGWA Cup 2024 kutamatika, hapa ninaye kocha bora, kocha wa Nyabiyonza. Coach, unaitwa nani?
Naitwa Mazuri Lugutu Kuya, kocha wa Nyabiyonza.
Na unajisikiaje kwa mchezo huu?
Anajisikia furaha kwa sababu tumekuwa machampioni mara mbili mfululizo.
Na pengine hii huoni kama ni fursa kwako ambapo wewe umecheza na mtu ambaye hakuwahi kufika hatua ya nusu fainali hata fainali?
Hapana, hapana, walikuwa bora lakini sisi tumekuwa bora zaidi kuliko wao.
Na ilikuwa nini kipindi cha kwanza mapema unaruhusu bao na kipindi cha pili wewe unatangulia kufunga bao la kusawazisha na kuja kupata bao la ushindi?
Siwezi kuzungumzia kwamba ilikuwa nini mpaka tunatanguliwa goli. Mpira huwa ni mistake. Tumefanya mistake, wametumia nafasi hiyo, wamepata goli, wameenda wanaongoza kipindi cha kwanza goli moja.
Na pengine katika mchezo huo kipindi cha kwanza ilionekana timu yako ilicheza rafu sana, na katika rafu hizo timu pinzani akapata faulu na kuitumia kupata bao la kwanza. Hivi kwako wewe kama kocha hii umeionaje?
Wachezaji wangu kwanza kabisa, baada najua timu yangu huwa ina utaratibu wa kupata magoli ya mapema. Sasa tuliingia na hiyo mbinu, dakika 15 tu tumeshapata sisi goli, lakini dakika 15 zikawa sio rafiki kwetu, zikawa rafiki kwa wapinzani. Kwa hiyo ile namna ya kudominate vizuri mchezo, sisi wachezaji wangu mimi binafsi wakawa wameingia ubaridi na wakawa na tempa, wakawa wanacheza, unajikuta wanacheza faulu ambazo hazikuwa na tija na wakawa wanacheza faulu kwenye zoni yao. Mpaka ukiangalia tunakuja kufunga goli la kwanza ni mistake ya back line, kwa sababu back line ilishindwa kucheza mpira mpaka kipa anatokea anajikuta kipa anaucheza akiwa nje ya boksi lake.
Na pengine kipindi cha pili uliwaambia nini wachezaji wako ambapo kipindi cha pili wamecheza vizuri wakafunga mabao mawili na kutoruhusu bao hata moja?
Kipindi cha kwanza tumetoka tunaongozwa. Kipindi cha pili mimi nimezungumza na wachezaji wangu first half kwamba bwana, tunarudi kipindi cha pili tuenda kutafuta chochote kile ambacho tunatakiwa tukipate, na kweli wamenisikiliza na wao wakaniahidi kwamba wanaenda kupambana ili tupate ushindi, na kweli ukiangalia tumeingia dakika chache tu kipindi cha kwanza, cha pili tunapata goli la kusawazisha ambalo limefungwa na Ladius Ludovic. Sawa, tukawa tumetulia. Bahati nzuri baada ya kupata goli sasa tukawa kidogo tumepunguza pressure. Sawa, baada ya kupunguza pressure umeona namna gani tumeanza kuprocess zaidi mpira sisi mpaka tunafanikiwa kupata goli la pili na goli la ushindi.
Na pengine wewe baada ya kuchaguliwa kama kocha bora wa mashindano ya BASHUNGWA Cup 2024, wewe umeipokeaje kwa upande wako?
Mimi nimelipokea kwa furaha kwa sababu kamati ya mashindano imekaa, imeanalyze vizuri michezo ambayo tumecheza mpaka fainali. Mimi nasema asante, nasema asante, na hii sio mara tu ya kwanza labda, kwa sababu 2021 ilipaswa iwe hivyo, lakini sikujua ni kwa nini kamati ya mashindano ilimpa mtu mwingine ambaye hakuwa bingwa, na mimi ndo nilikuwa bingwa wa BASHUNGWA Cup nikiwa na timu ya Bugene.
Na pengine mimi nikushukuru sana na nikutakia kila la heri kocha.
Asante, asante sana.